Na ndio yale mimi nilikuwa nikinena katika baadhi ya makosa tumezoyafanya huku nyuma na twaendelea kuyafanya, ni kuna zitu za hawa vijana tumeziwata tukasema si dini, wakaja watu wakazitumia kupitia zitu zile wakawapoteza vijana zetu. Kwa mfano ya sports, hatukujihusisha na sports. Sineni hakuna watu wetu kwenye sports. Anasema kama taasisi za kiuongozi, taasisi za kidini, ambao sports ni chombo muhimu sana katika jamii, ni chombo chaweza kuwa ni mlango wa kuleta mwamko na mageuzi katika jamii, kikitumika sawa sawa, kikitumika sawa sawa. Na kuna baadhi ya nchi wakitumia chombo hiki kisawa sawa. Siwezi kunena mambo mengine yatakuwa makubwa ya hatari. Nikiwaambia leo zituo zetu, mfano misikiti yetu ilikuwa katika kila misikiti kuna baadhi ya activities za kimichezo. Kwanza ni chombo peke yake kaweza kuwavuta vijana misikitini, badala ya kuketi kupiga mayowe, vijana hawaswali, hakuna aswalio, piga mayowe mpaka asubuhi. Hakuna mpango wa kumweta kijana aswali. Katika masala ya kudili na vijana, kila kutaka kupanga programu ya vijana kwetu, wale wataka tuwaregeshe vijana msikitini, hupanga kwenda kumvisha kofia kama gunia ya nini. Tamkosa kijana. Utumie ujana wake katika ndia za sawasawa. Mi huona ajabu sana nikimsikia shekhe huzungumza maneno mfano kama haya, japokuwa yana mjadala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wake zake aliomuoa akiwa kijana mmoja ni Nana Aisha, sio? Mara alikimwambia ndo tushindane mbio, si ziko hadithi hizi? Akimwambia ndo tushindane mbio, kisha akiweka na refari kuangalia ni nani atamshinda mwendani wake. Mtume jamani, hapa tunamzungumza nani hapa? Je, umewahi kumuona shekhe hushindana mbio na vijana? Na lao atatoka shekhe kesho ateremke kule Taifu aanze kushindana mbio, si mtamtoa kwenye dini? Lakini makubali kwamba mtume alishindana mbio na nani? Waona concept ziko wapi jamani? Ni makosa.